Mimi nilikuwa nasema kwenye sekta ya habari, bahati nzuri nimebobea zaidi. Nimesoma hadi nikafika ukuta umeandikwa mwisho. Lakini wengi wanasema PhD ni mwisho, sio kweli. Elimu siku zote tunaendelea kujifunza. Lakini kwenye sekta ya habari kuna theory kubwa tatu mpya, hizo mpya. Maana najua hapa wengine nikiwauliza maswali hapa wanafunzi kuuliza sasa nini wajibu wa vyombo vya habari, atakwambia kuelimisha, kuhabarisha, sio na kufanyaje. Zile zimepitwa na wakati. Mimi mwalimu wenu naomba mchukue hiyo. Sasa kuna theory tatu ambazo ni modern theories kabisa zinazoguide masuala ya wajibu wa vyombo vya habari. Theory ya kwanza inaitwa critical theory. Critical theory. Role ya press today sio kuhabarisha, sio kuburudisha, kufanya nini. Nyinyi critical people, lazima yani jamii muichambue. Mzee hapa anapiga ma literature manini. Chambua jamii ina shida gani na matatizo gani. Kwa hata sisi serikali tunataka press iplay hiyo critical role. Sio yani kuna ku criticize na ku critique. Vyote play. Pale ambapo tunatekeleza jambo haliendi inavyopaswa, critique. Pale ambapo tunatekeleza sera, na mimi nakwambieni serikali ni dude kubwa hivi. Huku kitaifa tunaweza tukawa na sera nzuri tu, lakini watekelezaji ni wengi, si ndio? Kuna mtu anakwamisha utekelezaji. Criticize us, tell us mnakosea hapa. Na hii nikwambieni, watu wengi ndio hivyo, hatusomisomi na nini, tunalalamika tu. Ukisoma kifungu cha 52, hii nairudia tena na tena. Ukisoma kifungu cha 52(2) cha sheria yetu mpya ya huduma za habari kinasema kabisa hakuna kosa la kukosoa serikali. Na naomba nirudie tena. Hii theory bahati nzuri hatukuitengeneza sisi wa Tanzania, imetengenezwa huko na wazungu, lakini sisi kwenye sheria zetu tumereflect. Kukosoa sio kosa, na tumeliprotect kabisa kisheria. Tell us, kuna mradi wa maji huko umejengwa siku mbili haujatoa maji, kosoa, tutafanyia kazi. Hiyo ndio serikali ya Mheshimiwa Rais inachotaka. Nafikiri tofauti yetu kubwa ni matusi, kutukana, mwingine sasa anakejeli nchi. Nafikiri hao ndo wanapata shida, lakini I'm here to assure you, sisi tunatekeleza sana hiyo critical theory. Tell us wapi tunakosea, wapi sera yetu haifanyi kazi. Hiyo ni theory ya kwanza. Theory ya pili ambayo huko wenyewe wataalamu kwenye media kwa sasa wameieleza, kwa upande wa sisi watu wa media, inaitwa, of course hizi theory za critical theory zinagawanyika gawanyika. Kuna critical theory, kuna wengine wanaita sijui agenda na nini, hizo nyingine ziacheni, lakini ya mwisho kuna theory inaitwa collaborative theory. Na hii kuna jamaa mmoja anaitwa Dennis Makwere ameifafanua sana, ni Mghana anaishi Uingereza, amefafanua sana vizuri sana kwamba hususan inapokuja nyakati za mageuzi, wakati press ina role ya kucritique inabaki pale pale, lakini pia press ina role ya ku collaborate in terms of kufafanua, kutetea na kutangaza yale mageuzi. Sasa nchi yetu tumepita hizo zama zote, tuko kwenye level zote mbili, critical role na kwenye collaborative role. Kwa hiyo popote ninapopita nawakumbusha wanahabari, huu ni wajibu wenu kukosoa, lakini wajibu wenu vile vile kutangaza mazuri na kuyatetea ya nchi yetu.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.